Pia niko nje, njoo nje. Bwana Yesu asifiwe. Nachomshukuru Mungu, ibada yangu mimi ilifanyikia nje. Kwa hiyo dadangu alikuja pale nje akaniombea mpaka mwisho, narudi naingia kwenye ibada nakuta ibada nayo inaisha, watu wanatoa sadaka, tunaondoka. Kwa hiyo ibada yangu mimi ikafanyikia nje. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwa nini Mungu alifanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwashukuru kanisa. Baba, napenda nikushukuru kwa kipekee. Nafikiri baba wewe ndio mtu wa kwanza kuona simu yangu. Sio kuona simu yangu kunipigia baba. Nafikiri nikisema kuona simu yangu unaelewa. Kwa hiyo ilifungua milango yote, sikuona kikwazo chochote. Yaani hata nilipofika mambo tu yalikuwa mwepesi. Yaani kwa kweli Mungu alionekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu, napenda kuwashukuru kanisa, napenda kuwashukuru vijana wa kanisa hili kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa taarifa zilitoka kwa haraka na mimi naondoka, lakini walichokifanya ni kikubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sitawasahau, najua nina deni kwenu, nitatumika kwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda nimshukuru Mungu kwa hayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi familia ya Kweka tunamshukuru Mungu. Tumemwona Mungu kwa jinsi ya ajabu. Kila iitwapo leo tunapitia, hakuna mtu ambaye apitiagi changamoto. Amina. Shetani lazima aguse aidha vitu vyako au familia au chochote, lakini kwa familia hii ni maajabu na ya kushangaza. Kila tulipomwita Mungu, kila tulipomwita Mungu kwa umoja na kwa pamoja kwamba tumuombe Mungu kwa ajili ya jambo hili, kwa kweli Mungu alijibu kwa haraka mno. Paka namshangaa Mungu, paka hii familia tumebaki kumshangaa Mungu. Mbona Mungu amesikia kwa haraka hivi? Mbona Mungu amejibu kwa haraka hivi? Amina. Tunakumbuka ni kama mwezi wa tatu tena tulitoa sadaka ya shukrani kwa ajili ya chombo chetu ambacho mtu alikimbia nacho. Tukatoa sadaka ya shukrani, amekirudisha, kimepatikana. Tukakaa kidogo, ile kutoa shukrani imepita, baada ya siku chache tena likatokea jambo kama lile. Mahali anapokaa huyu kijana geti likavunjwa, watu wakaingia. Kumbe siku hiyo Mungu akasema naye kwamba hiki chombo chako leo hebu mpe mtu aondoke nacho. Majira ya saa tatu tatu akampa mtu, hebu nenda na hii chombo yangu utaniletea kesho, ambaye ni pikipiki. Akaondoka naye yule mtu. Kesho yake usiku wamekuja kuvunja, wamechukua za watu wengine zilikuwa pale. Akabaki kumshangaa Mungu kwamba Mungu, wewe uliniambiaje nimpe mtu? Nilisikia moyoni nimpe mtu, alafu leo za wengine zimeibiwa, ni uliniepusha na hilo. Kwa hiyo chombo chetu kikawa salama tena, cha watu wengine kikaenda. Tukasema sio kwamba tumestahili, tukaendelea kunyenyekea kwa Bwana. Lile jambo adui alivyojaribu jaribu, akarudia tena kwa mara nyingine, chombo kingine kikaondoka tena. Amina. Ile ya kwanza ilirudishwa, nyingine ikatoweshwa tena, ikatoweka kwa muda wa miezi 2, hatujui mahali ilipo. Lakini Mungu alivyo wa ajabu, tukaungana familia siku moja ya Ijumaa tukaomba kwa pamoja. Jumamosi ikashinda siku moja, ya pili tukaambiwa chombo kimerudi, nendeni mkatazame kama ni cha kwenu. Tumemshangaa Mungu tena kwa jinsi hiyo. Tumekuja tena mbele zake, maana pale ambapo anatutendea tunaendelea kumwambia aendelee kututendea tena na tena. Amina. Na mambo mengi mengi ambayo anatutendea. Amina. Kwa hilo tumeona turudi tena, tumemwambia Bwana tumekuja tena kukushukuru tena, maana umefanya.